Matukio Live TV habari.
Mimi nashukuru, nimefarajika sana kuona kwamba kweli kuna, kwa mfano kama bidhaa ya ndizi kweli hapa ni adimu kidogo, lakini ndio hivyo, ndio shida ya neema. Maanake siku zote anayefanya biashara anatafuta wapi atapata soko zaidi. Kwa hivyo tunaziona zinakuja kwa wingi sana, lakini hii inatupa changamoto kwamba tuzalishe zaidi vile vile. Kwa hiyo madhumuni hasa ni kuona hali ilivyo, ili kwa yale ambayo ni mambo ni changamoto zinazotuhusu serikali tuweze kuzikabili, kama ni usafiri, kama kuna changamoto nyingine, lakini na pia kujua hali ikoje hasa, kwa sababu hatuwezi tukawacha watu hatujui na wao mwezi huu wanafunga vipi. Angalau uji wa nini, unga wa uji upo, angalau vitu vya msingi kama huo mhogo na vitu vingine vinapatikana, mchele unapatikana. Kwa hivyo nashukuru kwamba mote tulimopita, alhamdulillah, upatikanaji wa bidhaa kweli bei zimechangamka, lakini kutokana na hali ya wakati na yale ambayo yamo ndani ya mikono ya serikali, kwa mfano kuimarisha utendaji pale bandarini, unapokuja mzigo wa mchele uteremshwe kwa haraka, na tunazo taarifa kwamba karibuni hivi utakuja mchele mwingi zaidi. Tunaamini kwamba utapungua bei zaidi tukijaliwa, na bidhaa nyingine vile vile. Kwa hivyo hiyo ni wajibu wetu kama serikali, ndio maana tunapita kuangalia hali iko vipi. Lakini na pili ni kuja kuona shughuli zetu mbalimbali vile vile tunaendelea nazo vipi, ili kwa yale yanayotuhusu sisi kama serikali kuyachukua na kuyafanyia kazi. Mimi niwashukuru sana na niwatakie mfungo mwema wa mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie, atakabali dua zetu, atakabali saumu zetu, na iwe sababu ya ibada zote hizi kuiletea amani nchi yetu na kuiletea maendeleo vile vile.